Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kazi nzuri ya ujenzi wa Chama cha Mapinduzi na kwa mapenzi makubwa ulionayo kwa chama chako. Lakini la pili, nawashukuru wana CCM wote walioko mahala hapa na wale ambao wanatufuatilia katika vyombo vya habari. Lakini la tatu, nawashukuru sana sana wanahabari kwa kazi nzuri wanaoifanya bila kuchoka. Tumeanza ziara ya mikoa 20. Leo kwetu ni mkoa wa 4. Na tukitoka hapa tunaingia Arusha, tunaingia Manyara, tunaenda Singida, tunaenda Tabora, tunaenda Shinyanga, tunaenda Simiyu, na baada ya hapo tunaenda Nyakanazi. Nyakanazi tunaitafuta Kigoma, Rukwa, Mpanda, tunatembea mpaka Katavi. Tunatoka hapo tunaingia Songwe. Tukimaliza tunarudi Mbeya. Mbeya Iringa, Iringa tunaingia Njombe. Njombe tunaenda Songea. Songea tunateremka tunaenda Mtwara. Tukitoka Mtwara tunaingia Lindi, tunarejea Pwani, Dar es Salaam. CCM oye! Huko kote tunaenda kwa sababu moja kubwa. Tunataka tujue tulichoahidi kama mnakipata. Chama hiki sio chama cha uchaguzi. Chama hiki ni chama cha wananchi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Na ziara ya itikadi na uenezi ni kupima kati ya kile kinachofanywa na serikali na kile ambacho tuliwaahidi, ili pale tunapoona dosari tunaparekebisha, pale tunapoona wamefanya vizuri tunawapongeza, kwa sababu maendeleo haya hayapaswi kusubiri uchaguzi, lazima tuyapate kwa wakati. Jambo la pili, ni vyema nikasema kwanza kumshukuru Dr. Samia kwa kuniteua. Angeweza kuacha, angeweza kuteua mtu mwingine, lakini aliamua kunipa na mimi nafasi ya kushiriki katika ujenzi wa chama kupitia itikadi na uenezi. Kwa nini namshukuru? Kila mtu hapa alipo anaomba angalau apate nafasi ya kufahamiana na rais wa nchi. Uongo? Kila mtu hapa anaomba angalau angepata namba ya rais wa nchi aweze kumtumia baadhi ya mambo. Mimi sio bora sana kuliko wote, bali ni kudra za Mwenyezi Mungu na upendeleo kuipata hii nafasi. Na ndio maana siku nilipokabidhiwa ofisi tarehe 26 ya mwezi wa 10 nilisema nitasema kweli daima, nitamtanguliza Mungu na kuwaheshimu walioniheshimisha katikati ya watu walionidhalilisha. Kwenye maisha haya unaweza ukadharauliwa na kila mtu, ukaonekana huna maana kwa sababu huna kipato, huna maana kwa sababu huna cheo, huna maana kwa sababu hujasoma. Lakini iko siku moja ambayo Mungu anaijua, anaweza akamshusha Dr. Samia kwenye maisha yako na akabadilisha historia ya familia yako. Mimi kwangu Dr. Samia amefanyika kubadilisha historia ya maisha yangu. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo cha ushirika Moshi. Nimekaa hapa miaka 3. Nimetoka hapo nikapata nafasi ya kuwa msemaji wa vijana. Nikapata nafasi ya kuingia kwenye bunge la katiba. Nikawa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Nikapata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa. Nikaenda kugombea ubunge 2020, nikapigwa chini. Wakasema bana, wewe unatupa maneno tu shehe, angalau kidogo. Nikasema la hasha, nitakaa chini ya utulivu wa kiti cha enzi nikisubiri mkono wa Mungu. Cheo chochote unachokipata kwa rushwa kina laana.
Biblia inasema itakufaidi nini upate ulimwengu wote alafu ukaukosa ufalme wa Mungu? Wakaniacha wajumbe, nami nikabaki na mjumbe ambaye ni Roho Mtakatifu. CCM oye! Kwa uvumilivu na msaada wa Mungu nimekaa benchi miaka 3 na miezi 3. Hapo hata wale walikuwa wakikuona wakuita mkuu, wakikuona sema muone. Wale ambao walikuwa wanakuja nyumbani wanapokelewa kwa heshima, wanatumia na jina lako la kwamba mimi mkuu wa mkoa ni jamaa yangu, wakabadilisha, nasema kwa nalinga sana. Na wengine niliowapenda sana na kuheshimu wakaamua kunidhalilisha na kunivua nguo. Lakini nikamwambia Mungu, si upo unayetengeneza njia? Mungu upo unayafanya watoto wadogo kuwa wakubwa? Mungu yupo. Leo niko Moshi na wewe unanisikiliza. CCM oye! Angalia kama viatu vitabaki au utaondoka navyo. Lakini nikwambie jambo moja, mwamini Mungu. Nikwambie jambo moja, mtegemee Mungu. Wako akina mama wajane wanapita kwenye nyakati ngumu, lakini yuko mfariji anayeitwa Yesu. Yuko mfariji anayeitwa Mungu. Wako watoto wa yatima wanahangaika kutafuta ada, lakini yupo Mungu. Ujumbe wangu huo ukawe faraja kwenu. CCM oye! Kupitia huyu Dr. Samia amejenga maridhiano yanayolifanya taifa kuwa moja. Ameendeleza upendo wa taifa letu. Amedumisha udugu wetu. Dr. Samia akaenda mbali zaidi akasema, itanisaidia nini mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wagombea wa vyama mbalimbali wako gerezani kwa makosa na hatia zinazotokana na uchaguzi? Dr. Samia akasema la hasha, wao walifanya makosa, hawakufanya makosa, waachieni huru bila masharti. Hakuishia hapo. Kakaangu Mbowe na ndugu zake wakasema wanataka mikutano ya hadhara. Akasema hilo tu haina shida, wapeni ruksa, tena walindeni. Wakaenda mbali zaidi wakasema tunataka mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, mabadiliko ya tume ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Dr. Samia akasema hilo tu halina shida. Akaunda kikosi kazi chini ya Profesa Mukandala, kikakusanya maoni na hatimaye wakaja na mapendekezo 84 kama sijasahau. Akamwambia msajili, fanya kwa taratibu zenu, mna mabaraza ya vyama vya siasa, kaeni muitane. Wakaitana mabaraza ya vyama vya siasa yakakaa, wakatoa mapendekezo yao. Akasema mshisiapo, ruhusuni pia TCD, baraza linalohusisha wanachama wenye wabunge bungeni, na watoe mawazo yao. Wakakaa wakatoa. Tukawa na makundi makubwa matatu: baraza la vyama vya siasa, TCD na kikosi kazi chini ya Profesa Mukandala. Wakachukua maoni yote wakachakata, wakabaini katika maoni haya yako maoni 63, takriban zaidi ya asilimia 85 ni mambo yanayofaa. Wakayachukua wakatengeneza mswada.
Baada ya kutengeneza mswada kwa mujibu wa sheria unaenda bungeni. Bunge likapata nafasi, likatoa tangazo kupitia katibu wa bunge la kuwaita wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, wenye maoni tofauti, wenye mtazamo wao juu wanataka sheria ya uchaguzi iweje, vyama vya siasa viendeshwe kwa utaratibu upi, tume ya uchaguzi iwe na upatikanaji wa namna gani. Notisi ile ikapokelewa na wananchi na hatimaye makundi mbalimbali yakaanza kwenda Dodoma. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hata baba yangu, mzee wangu Askofu Shoo, mlimuona akiwa Dodoma anapeleka nini? Maoni. Viongozi wa dini wameenda, viongozi wa asasi za kiraia wameenda, hata ndugu zetu wa Chadema wameenda. Hatua inayofuata ni kuyakusanya yale maoni yaliyopelekwa, kuanzia yale maoni ya taasisi kubwa tatu: Kikosi Kazi, TCD, Baraza la Vyama vya Siasa. Unachanganya na maoni haya mengine yaliyokuja ya makundi, viongozi wa dini, asasi za kiraia, watu binafsi. Ukishayaunganisha pale unayaboresha, alafu hatua ya mwisho unapeleka bungeni, wabunge nao wanajadili, na baada ya pale tunapata sheria ya vyama vya siasa, sheria ya tume ya uchaguzi, sheria inayosimamia taratibu zote za kuwapata viongozi wetu. Ni mshangao wa kila mtu, hata hatujafika mwisho, wala waliopeleka maoni wenyewe eti sasa tena hawataki, wanatoa masharti eti ule mswada uondolewe. Sasa unajiuliza, walienda Dodoma kupeleka maoni ya nini? Ndio pale mtoto wenu na mdogo wenu nikasema, inawezekana ndugu zetu wana hoja na rais wetu ni rais wa maridhiano. Nikawaomba, ninaombeni tufanye mdahalo, kakaangu Mbowe, kakaangu Tundu Lissu na Mnyika. Nikawaambia, andaeni mahala mnapopataka, tafuteni na waandishi wa habari mnaowataka, pangeni tarehe mnayoitaka. CCM takuja peke yangu, alafu nyinyi mje wote watatu. Mdahalo huo uwe live, Watanzania wapate kuona, ili wapime kati ya yale yanayosemwa na ndugu zetu Chadema na yale tunayosema sisi wa CCM, yapi yanatija, ili wafanye maamuzi. Hawataki, hawataki. Sasa unajiuliza, kwa nini mnataka mwapeleke wananchi barabarani bila kuwaambia mnachowapelekea barabarani? Kwa nini hamtaki kuhojiwa hoja zenu ili wananchi wakazijua? Nikamsikia kaka yangu Mnyika anasema, unajua sisi tumekaa vikao mwaka mzima, ule ulikuwa ni sehemu ya mdahalo, tumekaa nao tukijadiliana nao, kwa sasa tunatoka. Nikasema sawa, lakini kakaangu Mnyika na kakaangu Mbowe, ule mdahalo mlikuwa mnakaa nyinyi ndani, hamjawahi kutoka mle ndani mkawaambia wananchi mlikuwa mnajadili nini. Mimi najua mlichokuwa mnakijadili na najua mlichokibeba mlipokuwa mnatoka kwenye hivyo vikao. Sasa wananiogopa kwa sababu wanajua ninazo siri za mle ndani. Nitasema kwa nini walikuwa wanaingia na kwa nini walikuwa wanatoka, na nitaweka ushahidi. Na ndio maana nikasema nikifika Kilimanjaro Nitaomba wazee wangu mniruhusu nikalale kwa kaka yangu Mbowe kwenye lile kasri. Wakati nakuja njiani hapa nampigia simu, namwambia kaka, naingia Kilimanjaro. Akaniambia karibu karibu. Nikamwambia nataka kuja kulala nyumbani kwako. Bahati nzuri yeye kaka yangu, wala mimi na yeye hatuna ugomvi. Na hata ukisikia anasema maneno magumu kiasi gani, jua tu ni ajira kama ajira zingine, si ndio? Hivi wewe ushawahi kumwona nani anatupa koleo huko anatabasamu? Atakunja sura, ataonyesha mapambano haya. Lakini akitoka ndani wakati anakula, nimekupiga dogo, lakini pale vumilia, ni mambo ya siasa tu. Kwa kaka yangu namjua. In fact tunajuana. Na kwa kweli katika taifa hili miongoni mwa watu wema na wazuri, Mbowe hawezi kukosekana. Siwezi kuwa mnafiki. Kwenye uzuri wake nitasema. Lakini najua kinachomfanya apeleke watu barabarani, anamwogopa Tundu Lissu atachukua wenyekiti wake. Mbowe hana nia mbaya na taifa hili. Hana nia mbaya. Lakini wewe fikiri sasa tunaingia kwenye kipindi cha uchaguzi. Kakaangu anawaza. Na sasa hivi Chadema wako kwenye uchaguzi. Na hata hapa Moshi tuna uchaguzi. Wako kwenye uchaguzi. Sasa wamekubaliana na Mnyika, bana tusaidiane hapa. Tuanzishe jambo huko nje. Alafu baadaye wanachama tuwatengeneze kidogo, watakuja unajua hakuna mtu mahiri, mjasiri, mwenye uwezo wa kutuvusha kwenye nyakati za mapambano. Comrade Mbowe ameonyesha ujasiri mkubwa. Hatuhitaji mwenyekiti mwingine zaidi ya yeye. Hapo kakaangu anapita anakula mitano tena. Kwani aliyeenda Mwanza kwenye hotuba ya ufunguzi akamsifia Dr. Samia alikuwa ni nani? Leo kabadilika Dr. Samia, si ni yule yule mama mwenye upendo, mwenye huruma, anayewasikiliza watu na kumheshimu kila mtu. Mimi nawaambieni ukweli, mimi ni mwenezi nayebadilika kutokana na mazingira. Ningeteuliwa kuwa mwenezi kipindi cha Magufuli chuma, wale jamaa wangenyoka. Moshi oye! Sasa kipindi hiki na mimi najitahidi kuwa na kauli za mama, mama mstaarabu. Unatamani kupiga panchi lakini unasema mama sio mapigo yake haya. Sasa kwa upendo huo, kwa nini tumuonee mama wa watu? Kwa nini tuchafue heshima ya taifa hili? Kwa nini sisi tuwe taifa la maandamano kama ndugu zetu wa Kenya mpaka wanakosa watalii? Kwa nini sisi tuwe taifa la vurugu kama ndugu zetu wa South Africa wanavyohangaika mpaka wawekezaji wanaondoka? Tunataka uchumi imara, tunataka maendeleo, tunataka ajira. Kwa nini hawajawahi kuambia vijana waandamane kwa sababu hakuna ajira? Yakitokea tu mambo ya uchaguzi yanayohusu maslahi yao, tupambane, tupambane. Pambana na sisi tule basi. Kwa nani asiyetaka kuishi kwenye kasri kama la Mbowe? Eti unajua kuna wakati wanasema kumbe ukianzisha hivi vyama kuna manufaa yake pia. Unatoka gerezani alafu unakuja kumalizia jengo kama lile. Chezea maliziano wewe. CCM oye! Sasa msifurahi sana, mwisho wa siku kakaangu akanigomea nisiende kulala nyumbani pale. Juzi hapa Dr. Samia katoa milioni 150. Mama wa watu ni Muislamu, katafutwa na Mbowe. Kama Mbowe alimtafuta mama akatoa milioni 150, kashindwa nini kumtafuta wakaweka maliziano, taifa likawa na amani? Kwa nini? Kwenye hela mnapokea, alafu mwaingiza watoto wa watu barabarani? Hapana, hapana. Niwaombe Watanzania wenzangu, hilo tulikatae. Tusikubali kutumika na watu wasipokuwa na haya.
Eti ugomvi wa kwenu unaopeleka kwenye umoja wa kimataifa. Kweli? Umekosana na mkeo, unaenda kutangaza kwa jirani, nimekumbuka mama kweli. Singekuwa mama ningemalizia lile neno. Yaani umegombana wewe na mkeo au wewe na kaka yako na mdogo wako, mnaenda kwa jirani kwenda kumwambia sisi unajua hatuelewani, tuko tayari kupambana. Unavua nguo taifa lako. Kakaangu Mbowe, unaaibisha nchi yako. Hao wanaowapelekea migogoro nao wanao ya kwao, wangeweza kusuluhisha, basi leo Ukraine na Russia wangekuwa na amani. Hao wanaowapelekea wana mambo yao, ingekuwa kweli nao wana amani, wangesuluhisha mgogoro wa Israeli na Palestina. Usituingize huko. Usitupeleke huko. Na taifa haliko tayari kuingia kwenye mfarakano. Nimekuja kuishi hapa mimi Kilimanjaro hapa. Niko CCM, marehemu Mzee Ndesamburo, mzee mwema sana yule. Tumekula kwake, kakaangu Bazili pale, Lema pale, tumeishi vizuri tu. CCM wao Chadema. Na wanaokumbuka yuko Dr. Haula hapa, alikuwa Dean of Student, mwalimu wetu. Niliandaa mdahalo kwenye uwanja wa ushirika na Ndesamburo, mimi ni CCM, Ndesamburo akatua na helikopta na tukafanya mdahalo mzuri. Nakumbuka kwenye ile mdahalo nilimwalika mzee wangu marehemu Mengi, wakina Stella Manyanya wakaja pale. Tunaishi kwa amani tu. Tofauti zetu za kisiasa hazipaswi kututia aibu na madoa kwenye mataifa mengine. Wao wanaona raha kwenye mitandao kusema hali ni mbaya sana. Kwani nyumbani kwenu hali mmeboresha lini?